Habari, ninaitwa Balozi Hoyce Temu, ni naibu mwakilishi wa kudumu kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Geneva, Uswisi. Niko mbele yenu kutoa ufafanuzi wa niliyoyasema kwa lugha yetu ya Kiswahili, lakini niliyasema katika mkutano wa 50 wa Baraza la Haki za Binadamu unaoendelea hapa Geneva, Uswisi, na Tanzania ni mmoja wa nchi wanachama katika baraza hili. Nilizungumza kwa lugha ya Kiingereza katika kutolea ufafanuzi wa suala la Loliondo nchini Tanzania, na sasa nitayasema yale yale kwa lugha yetu ya taifa, Kiswahili. Mkutano wa 50 wa Baraza la Haki za Binadamu, yaani Human Rights Council, unaendelea hapa Geneva, Uswisi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeshutumiwa kuhamisha kwa nguvu wakazi wa Loliondo. Serikali imetoa msimamo wake kuwa shutuma hizo si za kweli na hakuna wakazi wa Loliondo waliohamishwa au waliolazimishwa kuhama. Tumeelezea suala hili la Loliondo kuwa baada ya serikali na jamii ya wakazi wa Loliondo kujadiliana na kukubaliana kuwa kati ya kilomita za mraba 4,000 zilizopakana na vijiji 14 ilikubaliwa kuwa kilomita za mraba 2,500 zitumiwe na vijiji vya karibu kwa kujikimu kimaisha na kilomita za mraba 1,500 ziwe kwa ajili ya uhifadhi chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kwa jina jingine iwe ni pori tengefu. Serikali ilianza kuweka vigingi na alama za mipaka katika pori hili tengefu la Loliondo, yaani kwa lugha ya Kiingereza tunasema beacons. Lakini watu wachache wenye nia mbaya na mpango kabambe wa nchi yetu wa kuwapatia wana Loliondo.